Ukaguzi umeweza kumalizika na wachezaji wa sabu wanaanza kuingia. Bado leo ukaguzi kidogo una utofauti na siku zingine. Nadhani uongozi uko makini, unahakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri kweli kweli, tayari kweli kweli. Wanaitwa kwa majina Samueli, kocha naye huyo kocha wameingia. Timu ya Etoile na yenyewe inaingiza wachezaji, golikipa huyo anaingia,
Umetoka tosa.
Tos, uongozi pia unaingia. Leo kaguzi kweli kweli, uongozi unahakikisha kila kitu kimeenda kama ilivyopangwa. Tayari kweli kweli. Kocha huyo timu ya Polisi.
Ngoja ngoja, acha acha acha. Acha.
Okay, zimeingia uwanjani. Huku Irakoze ndiye refari wa mchezo wa leo. Nadhani wachezaji wote wameingia timu ya Polisi Etoile, huku Etoile akiwa amevalia uzi mweupe wenye nyekundu na timu ya Polisi wamevalia uzi wao dark blue ikiwa na orange. Hatari kwelikweli katika mtanange huu.
Kuom gari cha to ok en gini ok ochando chanda kagone simu nokona ni omera nyieno nooro na sende to ooro na sende aneno ka pesa donjo e simu.
Uongozi huo
Salam. Tapenje ni to in ng'ama ooro na sende.
hatari kwelikweli, uongozi pamoja na timu jopo ya marefari, timu ya Etoile hiyo jipanga kwa niaba ya picha.
Twende.
Nadhani inaonekana mwene kwa goalkeeper namba 1 wa Etoile, shia kutumikia Young Boys. Tanange huu kati ya timu ya Polisi na Etoile. Etoile anatafuta ushindi ili kujihakikishia nafasi ya kwenda katika hatua ya robo finali. Hii ni MOZ Public TV na dakika 45 za kipindi cha kwanza zimeanza. Timu ya Etoile ikiweza kuanza, umevalia uzi mweupe. Mchezo wa tatu aiza wa mwisho kwa kila timu, huku timu ya Polisi ikiongoza kundi hili kwa pointi 6 na goli 8. Etoile akiwa na pointi 3 tu. Kwa hiyo leo ushindi ni lazima kwake. Offside ya kwanza ya mchezo. Seba team captain namba 22 leo ameianza mchezaji huyo Manakal, anaanza ndefu kumtafuta Eritie. Saya piga ndefu ile.
Niko nasema hivi. Leo fanya juu chini, leo nakuingia. Leo nakuingia.
Umesikia?
Mpira hujatulia. Musa
Nasema hivi,
kamanda huyo,
leo nakuingia.
bado mpira kama umejaa sana hivi. Mto
Hii ni nini? Kwani nini?
bado anamtafuta Seba,
Eh?
madhambi yamefanyika, pigwa ndefu kutafuta Seba,
Na mwenyewe anajua.
mpira wa kurushwa kuelekea katika lango la timu ya Etoile. Haraka haraka anatafuta Heritier.
Nenda nyuma kule kaokote mpira.
Musa na Nestori. Vijana wa Etoile mpira wote wameanza na umakini kuhakikisha hawapotezi. Seba anaanza na Isaya, bado poteza vijana wa Polisi, pigwa ndefu. Tari madhambi yamefanyika kwa tafsiri ya mwamuzi kwamba Kabwe aliweza kucheza madhambi. Haraka haraka vijana wa Etoile ampa namba 15 mgongoni, hatari katika lango la Polisi, shusha ndefu, hatari, go! Goli la kwanza ikiwa ni dakika ya 4 ya mchezo. Etoile wanapata goli la kuongoza. Walipoteza umakini mabeki wa timu ya Polisi. Hatari kweli kweli. Dakika 7 mchezo, goli la mapema kweli kweli. Vijana wa Etoile. Hatari kweli kweli. Hii haijawahi kutokea kwa timu ya Polisi katika michezo miwili iliyopita, ndio goli la kwanza wameweza kuruhusu katika mashindano haya. Tuangalie mchezo utamalizikaje huu. Anaianza vijana wa Polisi. Musa Dani anapoteza Nestori. Nestori anaianza na Isaya. Nini? Chota ndefu kumtafuta Kabwe. Goal kick. Nafasi ya kwanza wapata Polisi ni goal kick. Anza
Hivi tukiwa tunatembea hivi
Hivi vya mkandarasi alipewa.
nilikuwa na kampuni ya
Tayari madhambi yamefanyika.
Nimekaa karibu na nani? Na Baraka Mpenja.
Huyu.
Sasa hii mtaniwekaje karibu na Baraka Mpenja?
Yaani hii miundombinu sana narusha
Sure.
Bado yuko pale, bila shaka ni mtoo,
Sasa.
mchezaji nambari 17 mgongoni,
Jamaa
Piga kiatu kikali ni.
na
Japo hapo pale juu ya nani ya daraja.
Kula mbavu ya mshoni.
Wala pale kuna daraja.
watu wa huduma ya kwanza
Ndio hapo.
Msalaba Mwekundu hao wanaenda kufanya huduma ya kwanza kwa mchezaji nambari 17.
Yaani imekuja za muhimu na tulikuwa tunajua tu lazima tuachiane.
Lazima kiwaweke hesabu.
Unaweza kwenda mbele afu kisifunge. Unajua vifungaji ni vijana. Vinaangalia hapa mwanangu kwenye makundi hapa. Piga nyingi Benzema tunaona. Kwa UEFA. UEFA Benzema piga nyingi nani makundi. Piga mpaka 4-4. Kule robo manusu.
Musa anapoteza, bado tayari katika lango nini, anapoteza nafasi ile mchezaji nambari 14 wa Etoile.
Wewe. Saa 5 tuna jambo letu.
Nao
Eti kawa ni tofauti.
Umeme umekata kabisa.
Kapteni.
Madhambi yamefanyika na ni mpira wa adhabu pigwa kuelekea katika timu ya Etoile. Namwona Kabwe akiwa amevalia jezi nambari 7 leo, akiomba kwamba anastahili yeye kuipiga hii. Je, matumaini ya Polisi katika hizi dakika
Ngoja aje bale.
ni dakika 10 ya mchezo kati ya Polisi dhidi ya Etoile. Etoile anaongoza kwa goli moja. Goli limeweza kufungwa katika dakika ya 4 ya mchezo. Kabwe amejipanga pale. 1, 2, 3, Kabwe gol! Dakika 11 ya mchezo, mchezaji Kabwe anaandika goli la kusawazisha kwa timu ya Polisi na ni goli la 4 kwa Kabwe. Huku ikiwa ni goli la kwanza. Aliweza kupiga vizuri mpira wa adhabu ambao aliweza kumshinda golikipa mwenyewe na kuweza kuzama kimiani. 1-1, tayari kweli kweli. Mchezaji Kabwe goli la 4 hili katika mashindano haya ya Umoja wa Madereva Makere.
Huyu namba 8. Huyu namba 8.
Haraka haraka vijana wa Etoile wanaianza tena. Mchezaji nambari 10 huyo, mchezaji machachari kweli kweli. Nini ile? Anaianza kwa Nestori Isaya, bado madhambi yafanyika bado. Kabwe Eritie bado anatafuta nafasi. Eritie nini nini ile anafanya Eritie Musa, madhambi yamefanyika na kadi ya kwanza ya manjano inatolewa kwa mchezaji Eritie nambari 11 mgongoni. Kadi ya kwanza ya mapema kweli kweli, ikiwa ni dakika ya 12 tu ya mchezo.
Imenesa kweli.
Leo timu ya Polisi imeanza vijana wengi ambao hawakuweza kupata nafasi katika mechi ya kwanza na ya pili.
Bali.
Huku kuna ongezeko jipya kwa mchezaji nambari 16 pamoja na mchezaji nambari 8 mgongoni
Babu gani?
Isaya, ingizo jipya katika timu ya Polisi. Haraka haraka wanaianza nini, wanapoteza vijana wa Etoile.
Yes, ndo limaseka. Kumama. Uliko huku. Kuchanganya. Kipindi kile alikuwa anacheza nani yule?
Nini, wanapoteza Rama,
Rasta. Yule mnene si ndio alikuwa anacheza kule pembeni namba 3.
bado mchezaji nambari 10 hatari katika lango. Nini nini, wanakosa nafasi ile.
Ah, ai jamaa lenyewe ni hatari.
Nafasi zinakosa tu wanazo.
Yes, kile Maseka. Babu babu. Acha basi.
Wewe nyama vipi?
Inamiminika. Sawa. Yeye ni mbavu sana.
Hapo tusielewe mwanangu, ni 1-1 au?
1-1.
Leo Polisi tunashinda bao 3-1. Huo ni
Ile kulia ile mbavu kunes.
Bila shaka mchezaji Dani yupo chini, pia na mchezaji nambari 10 wa Etoile yuko chini.
Messi alinayo tabia ya kishamba. Ile mbavu kunes. Ile mbavu kunes sio Simba. Ni kapteni.
Watu wa huduma ya kwanza.
Ndio kale pale. Kacheza namba 2. Unasukuma ile mbavu kunes aimo. Wewe nao siku ya Simba.
Bila shaka amepata matatizo ya msuli.
Yule pale namba 22.
Shida ni wewe kuangalia katika mchezo huu. Nachongwa ndefu, bado anaiondoa Isaya.
Wakati zile mechi, ile mechi akancheza yule jamaa mwenye rasta kwa kinene kinene ndio kwa kinacheza kule pembeni.
Madhambi yameshafanyika na
Hivi hawa ndio waliopigwa na umoja.
mchezaji nambari 3 mgongoni yuko chini. Isaya anamtafuta Eritie. Eritie nini?
Sitaki stori zake.
Anapigwa ndefu.
Ah, mama utaharibu matangazo ya watu, kawi kuropoka hapo.
Eritie bado anatafuta nafasi. Eritie nini? Haraka haraka vijana wa Etoile wanaianza. Mchezaji namba 14 anamtafuta mchezaji nambari 15 mgongoni. Akimtafuta mchezaji machachari nambari 7 mgongoni. Nini ile kaivaa bado. Etoile wanatafuta nafasi. Kona. Kona ya tatu huku ikiwa ni kona ya pili. Jamaa kama hizo. Huku ikiwa ni kona ya pili kwa timu ya Etoile. Goli ni 1-1.
Unasema?
1 2 3, anachonga ndefu. Nini? Kwa ni chakula kwa goalkeeper Richard. Goalkeeper huyo anaianza mto akimtafuta Seba. Seba anaanza katikati kwa Eritie.
Katikati kwa wadogo. Ndio unaona mpira ni yani unakuwa ni mzito kwao.
Dani anaanza na Nestori, Nestori na Musa. Hatari kweli kweli, inapangwa draft hapa. Nini imekuwa fupi ile, pigwa ndefu, hatari. Nini anapoteza ile Isaya bado kwa fupi ile. Seba, madhambi yamefanyika, mpira upigwa katika lango la Etoile. Haraka haraka anaianza, mwamuzi anasema rudisha hapa. Musa anaianza ndefu, Kabwe. Timu ya Polisi leo imekosa nyota wake Rama ambaye ameweza kupata msiba, ameweza kufiwa na baba yake. Eritie pamoja na Hazard, Neymar pamoja na Hazard wote hawapo katika kikosi cha leo cha Polisi. Haraka haraka Isaya Sana mtafuta Nestori, hatari katika lango. Nestori nini ile anafanya? Nestori mtoto Kabwe. Hatari da. Kati ungesema mengine bado Etoile wanahitajika kushinda mchezo huu ili kupata tiketi ya kwenda katika hatua ya robo fainali.
Kirozi.
Wakidroni mchezo huu nadhani wanaweza wakabaki.
Huyu walimsajili. Walimsajili huyu.
Wapi?
Kama anapoteza mpira haraka haraka anaianza Musa Kongwe haraka haraka anatafuta Kabwe na Isaya. Akampoteza mtu Isaya, bado anatafuta Seba Eritie, bado Musa anamtafuta Nestori, Nestori anamtafuta Isaya, bado Eritie unapoteza nafasi ile, bado Mto. Piga pasi Fyongo, tayari kweli kweli. Vijana wa Etoile kama wamekubali sheria bila shurti. Ni sheria bila shurti. Bado Isaya nini anapaka mpira mafuta pale. Na saba tena amekwenda chini. Mwanzoni refari aliweza kuiacha kama advantage baada ya Isaya kupaka paka mate. Nadhani benchi la ufundi timu ya Polisi Furahisha anainuka kutoa maelekezo kwa mchezaji Dani, akimwambia kwamba mnaacha nafasi, mnawaruhusu watushogelee, watushambulie. Nini hatari katika lango, hatari bado.
Na hizo ndio kosa za
Kuna matumizi ya nguvu pale.
magolikipa hizo. Wewe bado wanakutana, wewe unaanza
Yuko chini mchezaji wa Etoile, bila shaka ni mchezaji nambari 14 yuko chini. Pale mashindano, matumizi ya nguvu. Bila shaka mchezaji nambari 14 yuko chini. Ni dakika ya 14 ya mchezo. Etoile goli moja na timu ya Polisi goli moja. Goli la timu ya Polisi imeweza kufungwa na mchezaji nambari 7 mgongoni Kabwe. Mchezo amesimama pale kuhakikisha mchezo unakwenda vizuri. Pia kuna mchezaji wa Red Cross yuko pale, nadhani amekuja kushuhudia mtanange kati ya Polisi na Etoile. Wanaianza haraka haraka, wanapoteza vijana wa Etoile. Tayari Musa amechoka. Vijana wa Etoile wanampunguza nini? Itoa, hakuna mtu. Nestori anaanza na Eritie, Eritie anaanza na Nestori, Nestori anaanza na Dani Kabwe, Kabwe, Nestori nini ile kamwacha Nestori, bado anapunguza Taraminawa ile. Imefumbwa macho. Mashabiki rukuki waliweza kujitokeza katika mchezo huu kati ya Polisi na Etoile. Gusa Nestori Tore anachota fupi, inakuwa fupi. Vijana wa Etoile wameanza tena, wameamka.
Jezi mtaivo
Kona ni kona ya nne katika mchezo huu, huku ikiwa ni kona ya tatu kwa timu ya Etoile.
Etwale ndio na eneo kubwa. Hapa katikati ndio pana pauka.
Ni dakika ya 18 ya mchezo. Etoile anaweza kupata kona ya tatu, huku ikiwa ni kona ya nne katika mchezo. Goli ni 1-1. Nachotwa ndefu nini ile, Mto Seba poteza
Ndio tunaenda kucheza mpira wewe.
anapoteza nafasi ile. Isaya Heritier
Tatizo mguu wake.
Fije anapoteza nafasi, vijana wa Etoile wanapoteza umakini, wanaianza fupi fupi, chota ndefu kumtafuta Kabwe, bila shaka hatari katika lango. Kabwe kwa fupi ile.
Alafu yule golikipa mimi ni enda kumwambia.
Seba unaweza ukapenda ukamwita Seba 12. Kabwe nini ile, Mpoteza vijana wa Etoile hawaelewi wanachokifanya. Musa Kabwe kasi imepungua. Katos golikipa huyo wa Etoile ambaye yuko nje akiwa na majeraha katika kidole. Anaanza Dani. Dani anamtafuta Nestori, madhambi yamefanyika.
Si ni refa? Ni refu.
Mpira wa adhabu unapigwa kuelekea katika timu ya Etoile. Hatari Nestori nini? Nini amepiga bila hesabu.
Sasa kwa wanawake atazipeleka wapi?
Chota Isaya
Si bora mwanamke akule. Anaongea mwenyewe wewe.
yuko chini kapteni, na bila shaka hawezi kurejea uwanjani. Naona mwalimu anakwenda nje, team captain, bila shaka nafasi yake.
Labda hata na timu ya polisi.
Nahisi kwamba hawezi kuendelea na mchezo huu, na mwalimu akitoa maelekezo pale nje, kuna sabu ambayo inataka kufanyika katika timu ya Etoile
Kwenye hii timu Murundi hapa ni nani tu yule golikipa.
na dhambi imefanyika.
Kabwe alimuona golikipa
Wana sheria zao za kijinga.
Sabu inafanyika bila shaka, mchezaji nambari 4 amekwenda nje, team captain, na nafasi yake imeweza kuchukuliwa na mchezaji aliweza kuvaa jezi nambari 11 na anamkabidhi kitambaa cha captain mchezaji nambari 10 timu ya Etoile. Mpira wa adhabu katika timu ya Polisi, ikiwa ni dakika ya 26 ya mchezo kati ya Polisi na Etoile, goli ni 1-1. Tukiwa na katika dimba hili la Primary School Makere. Mpira wa adhabu unaenda kupigwa 1 2 3, mchezaji nambari 3 mgongoni anachota fupi haraka haraka kumtafuta mchezaji nambari 16. Nini inakuwa ndefu bado imo ile nini. Bila shaka kiongozi huyo timu ya Polisi ikiwa katika benchi la ufundi kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri.
Alikuwa Aziz Ki
Tayari katika lango nini, bado vijana wa Etoile wanatafuta nafasi, wanapoteza.
aliyefunga.
Rudisho ndefu, bado mchezaji nambari 7 mgongoni kwa ndefu Seba
Lakini goalkeeper hapa.
Isaya, mchezaji machachari kwelikweli huyo. Offside. Ile picha alikuwa nimempiga picha kwanza.
Nani?
Igoli mwako kisinda ya Jiyanga.
Seba Musa mkongwe. Vyupa vinapasuka. Mchezaji nambari 10 hatari katika lango, ananyosha nini, goal kick.
Alikuwa kipunda anatangaza biashara hapo ya penzi. Serious. Hata kama
Burudani kweli kweli. Kabwe anaigonga uzuri nini, anirudisha wapi? Bado Kabwe.
Ocho kenza jauna.
Asalale. Mchezo na matumizi mazuri ya nguvu. Nini tari katika lango.
Zima.
Tari ni goal kick.
Kuraba na kuraba mpira.
Haraka wanaanza Nestori nini. Aha. Anaichota ndefu, unakosa mawasiliano mazuri mwene chotwa hiyo nini. Eritie akapishana nayo hiyo. Kabwe bado mchezaji mwenye goli Kabwe, mpira wa kurushwa katika lango la Polisi. Yumo kuja kushuhudia mtanange huu kati ya Polisi, yupo katika dimba hili la School Makere, mshabiki wa ABN Simba, ila leo amekuja tayari kweli kweli.
Mashabiki mbalimbali pia wameweza kujitokeza katika dimba hili kuangalia mtanange huu. Haraka haraka anaianza yamefanyika. Kadi ya manjano ikiwa ni kadi ya pili katika mchezo huu, anapigwa mchezaji nambari 10 mgongoni, team captain Etoile, ikiwa ni dakika ya 36 ya mchezo, huku EDTA yuko chini. Amenani amesahau refu. Amesahau. Tunashuti hivyo hivyo. Andre nimeacha dakika 45 za kipindi cha kwanza zimeweza kumalizika katika dimba hili la Skuli Makere, huku goli nikiwa ni 1-1.
Namba ya Sani inaisha na 27.
Okay, nadhani ni MOZ Public TV na hapa tupo katika dimba la Skuli Makere ambako kuna mtanange kati ya Polisi na Etoile. Hapa kuna mshabiki ambaye na yeye pia ameweza kujitokeza hapa kutazama mchezo huu. Tutaka tumfahamu kwa majina. Kaka, mambo vipi?
Bana, fresh kabisa.
Unaitwa nani? Kizito. Nadhani umekuja kutazama mchezo huu kati ya Etoile na Polisi. Nadhani pia kuna michezo mingi ambayo umekuwa ukihudhuria katika dimba hili. Mashindano haya mmeyapokeaje? Kwa wewe kwako mmeyapokeaje?
Kiukweli mashindano ni mazuri, pia tunafurahi sana kwa ligi kuandaliwa kijijini, kwa sababu kwanza inatuingizia kipato kijijini, pia watu kuwa kufahamiana, kwa sababu kuna timu zinazotoka nje na sehemu mbalimbali zinakuja, kwa hiyo kuna muunganiko wa karibu kabisa, tunafahamiana na watu
Nadhani timu zote mbili zinazocheza hapa zinatoka kambini na wewe ni mtu wa Makere umekuja kuhudhuria katika mchezo huu.
Tena Jumamosi anakuaibisha anakuaibisha kabisa. Atampiga Man U.
Kipi ambacho kimeweza kukuvutia zaidi kuja kutazama mchezo huu ambao unakuja kuwatazama wachezaji ambao wote huwafahamu?
Ya kinachosababisha nije kutazama mchezo huu hapa kwanza ni jinsi wanavyocheza mpira. Sijaja kuangalia ushabiki, nimekuja kuangalia burudani. Kiukweli mpira wanacheza vizuri, haijalishi kwamba sina timu na nini, lakini mpira unachezwa vizuri na enjoy, ni kama burudani.
Nadhani mashindano haya ni mara ngapi sasa hivi yamefanyika hapa Makere?
Ni mara nyingi sana, japokuwa nilikuwa sio mhudhuriaji sana kwa sababu ya ubizi wa maisha na nini, kama unavyoelewa. Kwa baadhi ya
Unatoa wito gani kwa ambao hawajahudhuria kutazama mtanange au katika ligi hii? Wito wako ni upi zaidi?
Wito wangu kwamba
Yaani kwanza nimekuonea huruma.
hata kama hana mechi basi waje waangalie burudani, kwa sababu kiukweli burudani ni nzuri sana.
Nilikuwa nimeweka hapa kwenye goli. Ulikuwa unarusha tu kana pangua. Kwa nini nimekuachia?
Kwa hiyo wito wangu ni kwamba tusapoti timu, tusapoti mechi, kwa sababu wanapokuwa katika mtanange huu hapa kuna kiingilio tunaingilia. Kwa hiyo inakuwa ni vizuri kuchangia kusaidia kuendeleza michezo.
Hawa polisi hawaoni sababu ya kidefere hapa. Eh?
Okay, nadhani kambini kuna timu nyingi na hizi ni baadhi ya timu ambazo zimeweza kuja kushiriki huku. Je, ushawahi kwenda kuhudhuria katika ligi mbalimbali zikifanyika kambini ukashuhudia mtanange ikipigwa huko?
Ya, kuna baadhi ya timu nimesha kushuhudia, ilikuwa timu ya Minako na timu fulani hivi ya Dodoma, kwa hiyo burudani iko vizuri.
Kambini unaipenda timu gani?
Kwa kambini haraka haraka, kwa kweli sina timu, lakini lazima nishabikie ile ambayo inafahamika Mwelake na hii timu ya
Dene na Bilombe unaichagua timu gani? Kwa sababu ndio timu kubwa na zinafanya vizuri zaidi.
Bilombe iko vizuri.
Bilombe iko vizuri. Asante sana. Nadhani hii ni MOZ Public TV na hapa tulikuwa na Bwana Kizito ambaye ni mdau wa soka, amekuja katika dimba la Primary School katika mtanange kati ya Polisi na Etoile. Asante kwa muda wako.
Okay, asante.
Okay, poa, asante sana. Dakika 45 za kipindi cha pili, timu kati ya Polisi Na Etoile goli ni 1-1 katika dimba hili la Primary School Makere. Vijana wa polisi wanaanza haraka haraka.
Yaani wale wanafanya kufanya hiyo bana.
Poteza mkongwe
Sio timu kubwa. Wataibishana pale.
Etoile. Matokeo yakiendelea kuwa hivi, bila shaka Etoile atakuwa ameaga katika mashindano haya, atakuwa amejikusanyia pointi 4.
Sisi tumebaki sasa tunashinda kwa ushindi wa refa, kwa mapenzi ya refa. Bana, simalizi mpira bana, litarudi tu. Chomoeni, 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 chomoeni.
Madhambi yamefanyika, mwamuzi anasema tulia.
Shaka sana.
Unapigwa 1 2 3, unapigwa fupi ile nini, haifiki.
Ile ni ndogo.
Saya anaanza na Kabwe, mchezaji mahiri kwelikweli huyo, mchezaji wa kuchungwa. Kabwe nini, kona. Kona tano katika mchezo huu, huku ikiwa ni kona ya pili upande wa timu ya Polisi, namba 20 mgongoni,
Leo ndo wanafunga dirisha. Saa ngapi?
anachota ndefu, bado Dani Dani kwa chakula kwa golikipa huyo mahiri la kutumikia Young Boys. Nini wanapoteza? Iko chini. Heritier ana kadi ya manjano, hivyo anahitajika kuwa makini zaidi. Na Jumapili wana mchezo wa robo fainali.
Goli sita zitafika. Mtoto hapo anacheza na wanaume.
Shije
Na uwanja wa kambini hamna golikipa ambaye anaweza kapige tu.
katika lango Kabwe nini, kamwacha golikipa hatari Kabwe. Hey, hey. Chuma cha pili anaandika Kabwe, ikiwa ni goli la tano katika mashindano haya. Kabwe na timu ya Polisi. Bila shaka matumaini ya Etoile, jahazi limezidi kuzama kweli kweli. Ni nani atakayekuja kuliokoa? Hey, vibe, vibe, vibe. Ni vibe, vibe. Unaweza kaitwa wazee wa vibe, vibe, timu ya polisi hao ambao kwa jumla mashindano yote mpaka sasa kwa dakika hizi. Uzuri wa goli hili limeweza kufungwa vile vile, liliweza kufungwa goli la kwanza la Etoile dakika zile zile, ikiwa ni dakika ya 3 ya mchezo tu kuelekea ya 4, na Polisi
Anaweza kacheza hata mechi anaweza kafunga
ameweza kufanya hivyo hivyo pia.
kambini.
Kabwe bado
Angalau wawe na nne. Wanaweza wakaona best loser. Sasa wana tatu.
mpira wa kurushwa kuelekea katika lango la Polisi.
Barcelona.
1 2 3, Nestori anaichonga ndefu tari, bado Nestori anairejesha tena.
Kocha tukamfanyie sabu. Polisi.
Cheza vijana Etoile, bado hatari Kabwe. Saa anaipiga fupi ile, wanapoteza umakini vijana wa Etoile. Tafuta Heritier nini? Na mchezaji nambari 5 mgongoni anakwenda nje. Na nafasi yake inachukuliwa na mchezaji mwenye jezi nambari 17 mgongoni.
Waogote tu moja.
Ndefu, bado hatari katika lango nini?
Nini wanakosa nafasi ile. Offside.
Hiyo ni mara ya pili.
Bado
Nyekundu hiyo. Mgonga kweli mwanangu.
yuko chini mchezaji nambari 7 na red card.
Nyekundu.
Safi sana, safi sana. Nyeupe. Alikuwa amewamaliza. Amewachambua.
Amechukua kama saba hivi.
Mmoja ameweka mguu.
Rama anakwenda nje.
Na wewe umezidi. Alikuwa amekuwa Miksoni.
Nimeona alinyoshewa kadi ya kwanza ya manjano,
Mumfunge kamba huyo.
red card. Hivyo anakosa mchezo wa robo finali. Ni hatari kweli kweli. Chotwa bado kona 13 ya mchezo, anachota ndefu. Timu ya polisi ipo nusu.
Goli, wakikipa ni goli. Inataka shuti.
Hatari kweli kweli. Offside.
Aina gani mtu ameficha mguu?
Haraka haraka anamtafuta Kabwe. Nini? Kabwe na offside. Chota. Story. Story bado. Story anaichota. Hakuna mtu. Isaya. Isaya. Bado vijana wa polisi wanatengeneza nafasi. Heritier. Kabwe. Kadi ya manjano. Nje. Mkongwe huyo na benchi la ufundi wanampongeza kweli kweli. Nafasi yake anachukuliwa na mchezaji mwenye jezi nambari 10 mgongoni. Ikiwa ni dakika ya 17 ya mchezo.
Uliniona kama mimi mwigizaji na kuigizia, ukaniacha njia panda, moyo kaanza
Mzee, oi.
Heritier 1 2 3, nini afanya nini ile pale? Bado Nestori wako nyuma kwa bao moja. Haraka Chota nini? Kabwe. Kabwe nini? Nini ile? Goal kick.
Sasa wamekosa goli la hivyo, watafunga la wapi?
Ango nini? Tari goal kick. Mshabiki sugu huyo wa timu ya Police Sports. Akitoa akienjoy mzee wa vibe vibe.
Pasi piga kule. Pachelewesha press.
Nestori. Nestori anachota kumtafuta Kabwe.
Yuko chini mchezaji wa Polisi, mchezaji nambari 16. Bado wanapoteza nafasi vijana wa Etoile, wamekosa umakini hasa Nestori. Isaya anaanza na Nestori, nzuri ile, bado Nestori, chota tao chuma. Mpira uko umeshatoka nje. Right. Heritier Isaya sana anamtafuta Kabwe, mchezaji wa goli zote mbili za Polisi. Kabwe mchezaji wa kuchungwa kweli kweli, ana matumizi mazuri ya nguvu. Kabwe bado. Kabwe timu ya haraka haraka wanaanza vijana wa Etoile.
Hapo wafunge.
Sasa maelewano pale, chakula kwa Richard, golikipa wa Mirag, anaanza kwa mto nambari 10 huyo fundi kweli kweli. Tari nini? Bado.
Hawezi wakafunga, hawezi tena wakanani. Wakachomoa goli.
Nestori
Hawezi wakachomoa tena.
anaanza haraka haraka na Heritier. Heritier na Nestori. Sababu ya tatu kwa upande wa mchezaji nambari 8 anakwenda nje. Mkongwe huyo anaingia mchezaji nambari 13 mgongoni.
Polisi. Polisi Tanzania. Inazo zaidi hivi. Kwa siku moja moja. Kile wanateka kile. Kuta pale
1 2 3, anachonga ndefu.
Kisha kuwa na yebo kimesha sahau.
Tari
Keza tulipo. Niambia kwa mama usinifuate kama
chota ndefu kumtafuta Isaya. Heritier bado.
Hivyo litieni mchezaji wa timu gani?
Haraka haraka Tari Heritier Kabwe nini?
Jamaa.
Nambari 8 mgongoni anakwenda nje na nafasi yake inachukuliwa na Jerome, mchezaji nambari 3 mgongoni. Kabwe bado Kabwe. Katika lango Kabwe. Ya 33 ya mchezo, kipindi cha pili, Polisi goli 2 Etoile 1. Matumaini ya Etoile bado anazidi kufifia kweli kweli. Anatafutwa Kabwe. Shije anachota ndefu, chakula kwa Richard. Nambari 10 team captain, jaribu kutafuta nafasi, bado.
Kinaenda.
Kabwe
Kina mbio sema. Ish.
Vijana Etoile Kalango Tare Heritier nini kwa fupi ile ya 39 ya mchezo, 39 ya mchezo. Mchezaji nambari 17 yuko chini mtoo bila shaka Samueli. Basi fyongo ile tari katika lango, tari go 2-2. Mchezaji nambari 10 mgongoni, team captain anasawazisha bao la pili katika timu ya Etoile. Matokeo yakiisha hivi, timu ya Etoile itakuwa imejikusanyia pointi 4. Anajitoa mwenyewe bila shaka. Dakika
Mpira wana ngapi?
tatu, dakika 3 ya mchezo.
Bado hata kidogo wanatoka.
Tayari kweli kweli.
Polisi
Cheza nami
basi hawa wanatoka pale. Itakuwa washinde hii game ili wawe na sita. Muangalie magoli. Hapa wanafunga goli sababu wana nyekundu. Itakuwa washinde hii game pale. Itakuwa washinde hii game.
Offside. Ikiwa imesalia ni dakika 1 ya mchezo. Haraka haraka anatafuta Kabwe,
Twende.
kadi ya manjano. Dakika 45 za kipindi cha pili zimeshakamilika. Dakika 4 za mchezo zimeongezwa. 1 2 3, chonga fupi. Heritier na Jerome, Jerome fundi. Nini wanapoteza Jerome, ni hatari kwao zaidi katika hizi dakika 4 za nyongeza, anapoteza. Hatari kweli kweli. Bila shaka Dani anakwenda nje, ana kadi ya njano. Bila shaka sababu hii ni ya kumlinda ili asiweze kupata kadi ya nyekundu. Ana kadi moja ya manjano, hivyo anakwenda nje na nafasi yake anachukiliwa na Janja. Mchezaji huyo
Naumia.
tari
Kwa wasimeti alikuwa anaongea.
Nestori Samueli, mpira wa kurusha kuelekea katika lango la Nje. Bado imesalia dakika moja. Nestori anaanza na Eritie. Imebaki ni huruma ya referee, ni huruma mwamuzi katika hili. Samueli Eritie, Eritie, goal kick. Na mpira umemalizika katika dimba la Skuli Makere, Polisi 2 Etoile 2. Hivyo Etoile amejikusanyia pointi 4 na Polisi amekaa kileleni akiwa na pointi 7. Ulikuwa na mimi muda wote, namba 9 niliweza kustafu bila goal. Nilikuwa nyuma kamera alikuwa Mika Eli Pro LZDJ. Hii ni Umoja wa Madereva League Makere. Asante sana.